Nione kichwa. Haya. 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 Ongeza na vigelegele. Twende tu. One, two, three. Three. Ona nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Walifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Nalifurahia waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana.
Twende
Nyumbani kwa Bwana.
twende
Nyumbani kwa Bwana.
twende
Nyumbani kwa Bwana.
twende
Nyumbani kwa Bwana.
twende
Nyumbani kwa Bwana. Nyumbani kwa Bwana.
twende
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 Nyumbani kwa Bwana.
twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Kuna amani.
Nyumbani kwa Bwana.
Twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Kuna uzima.
Nyumbani kwa Bwana.
Twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Two. Wecheza tu. Ah. Oh, twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Twende.
Nyumbani kwa Bwana.
Tunamalizia. Hakuna Mungu kama wewe Bwana. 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 Unaweza.
Unaweza yeye.
Hey,
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Yesu unaweza.
Unaweza yeye.
Hey, yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hey, my God is good. Oh. Waruka juu. Hey, my God is good. Oh.
My God is good.
Hey, my God is good. Oh.
My God is good.
Hey, my God is good. Oh.
My God is good.
Hey, Mungu yu mwema. Kila kitu mara mbili. Kila kitu mara
Mara mbili.
Kila kitu mara mbili.
Mara mbili.
Everything a double double double.
Double, double.
Everything a double double double.
Double, double.
One, two, three. Three. One, two, three. Okay. Yesu. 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 Yahweh. Yahweh. Oh, hallelujah. Hallelujah. Ongeza shangwe kwa Bwana kutoka ndani ya roho zetu. Hatuna Mungu wa kumwabudu, ni wewe peke yako. Watoto wako Bwana, tumeinua mikono yetu ishara ya kusarenda kwako. Wewe ni bora kuliko wazazi waliotuzaa. Wewe ni bora kuliko rais wa taifa letu. Wewe ni bora kuliko matajiri wa dunia, e Bwana. Wewe ni bora kuliko uhai wetu. Wewe ni bora kuliko maisha yetu. Maisha yetu ni kitu gani mbele zako Baba? Tumekuwa radhi kwa ajili ya jina lako. Tunakuheshimu sana Yesu, tunakupenda mfalme wetu uliyekubali kuacha enzi na mamlaka kwa ajili yangu mimi mwenye dhambi. Pokea heshima Bwana.
Tunakusanyika na malaika mbinguni kuliabudu jina lako kuu, kulitukuza jina lako lenye uweza. Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana, yeah. Bwana, oh Bwana, oh Bwana, haleluya. Makutano tuimbe. Oh Bwana. Ongeza tena hiyo sauti yako kwa Bwana. Haleluya. Tumekusanyika tunasema, "Ee Bwana." Ongeza tu tena sauti yako, ongeza tena zaidi ya hapo. Tuko mbele zako tunasema, mfalme wetu ni wewe Bwana. Bwana, ee Bwana, ongeza tena sauti yako. Bwana, Bwana, eh, eh, Bwana. Mataifa yote tumekusanyika wapi? Karibu.
Bwana Mwokozi.
Makabila yote tumekusanyika mbele zako Ee Bwana.
Bwana Mwokozi.
Wahehe, Wameru, Wachaga tumekusanyika mbele zako Ee Mungu.
Bwana Mwokozi.
Makabila yote Bwana tumekusanyika mbele zako, mbele zako. Hey, tukisema Bwana, tunasema Bwana, Kilalo. Yesu mwana wa Daudi, rehemu Iringa. Baba tunakuhitaji, Baba tunakuhitaji, Yesu tunakuhitaji. Ondoa ulevi Kisinga, ondoa ulevi Kisinga, ondoa ulevi Kisinga Yesu. Oh, ragende baba. Raba zatarababa sherebos. Makutano, omba tu, omba tu mbele za Bwana. Rabababa sharaba satarababa. Yesu, hatuna wa kumlilia zaidi yako. Wazazi wetu hawezi kutusaidia, rais wetu ana mwisho wa kutusaidia, dunia ina mwisho wa kutusaidia, lakini msaada wako ni wa milele Yesu. Msaada wako ni wa milele Bwana. Msaada wako ni wa vizazi hata vizazi. Oh, randorababazerebosi. Wanawake na wanaume wanakuita Yesu, watoto na wazee wanakuita Yesu, vijana tunakuita Yesu, hatuna mwingine zaidi yako tu. Oh, kuna mtu anaponywa, kuna mtu anavushwa, kuna mtu anabarikiwa sahihi, mwenye jitihada ya maombi, anaomba kutoka ndani. Kisima kimetibuliwa, malaika ameshuka. Kuna nguvu ya uponyaji kwenye viwanja hivi, kuna nguvu ya kuponywa kwenye viwanja hivi. Viwanja vimejaa nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu na kuona ukigusa miguu ya waliougua, ukigusa afya zao, ukigusa watoto wao, Kisinga inakombolewa. Rerabosa. Hey, Bwana, oh Bwana, oh Bwana takatifu. Makutano tuimbe tena. Bwana, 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 Bwana wa mabwana, Bwana, Bwana wetu, Bwana, Bwana, shuka uturehemu Bwana, shuka utukomboe Bwana, eh Bwana. Endelea kuomba tu mbele za Bwana,
Yes.
endelea tu kuomba mbele za Mungu.
Mungu mwenye nguvu, Baba wa rehema, asante kwa rehema zako, asante kwa huruma zako, asante kwa fadhili zako, asante kwa kutupenda, asante kutufilia msalabani ili tusiangamie.
Kuna kitu Yesu anafanya.
Damu yako ya msalabani ni kwa ajili ya makabila yote, ni kwa ajili ya mataifa yote, ni kwa ajili ya watu wa lugha zote, ili wasipotee, ili wasiangamie, bali waokolewe. Yesu, asante kwa huruma zako na rehema zako. Tawala, ponya, okoa kwa jina la Yesu. Makutano, paza sauti pamoja nami, sema: E Bwana Yesu, ninaomba neema yako.
Ee Bwana Yesu, ninaomba neema yako.
Roho Mtakatifu, nifundishe wewe, niongoze wewe.
Roho Mtakatifu, nifundishe wewe, niongoze wewe.
Nakataa kuongozwa na mwili, naomba niongoze wewe.
Nakataa kuongozwa na mwili, naomba niongoze wewe.
Nakataa kuongozwa na mwili, nahitaji nguvu zako, nahitaji sauti yako, sauti nyingine zote za yule adui, za dunia na za mwili wangu zinyamaze kimya.
Nakataa kuongozwa na mwili, nahitaji nguvu zako, nahitaji sauti yako. Sauti nyingine zote za yule adui, za dunia na za mwili wangu zinyamaze kimya.
Wewe Bwana, sauti yako yenye uweza, yenye kuponya, ikanisemeshe, ikanitamkie yaliyo makuu, nikaisikie, nielewe, nikujue.
Wewe Bwana, sauti yako yenye uweza, yenye kuponya, ikanisemeshe, ikanitamkie yaliyo makuu, nikaisikie, nielewe, nikujue.
E Bwana, kwa jina lako nisitoke hapa kama nilivyokuja katika udhaifu.
E Bwana, kwa jina lako nisitoke hapa kama nilivyokuja katika udhaifu.
E Bwana, Kama nimekuja na nguvu, niongezee nguvu.
E Bwana, Kama nimekuja na nguvu, Niongezee nguvu.
Yesu nakuomba, Naomba niondoke, Nimeponywa, Nimebarikiwa, Nimejazwa, Uweza, Na nguvu, Yesu nakuhitaji, Roho Mtakatifu, Niwezeshe, Amen, Haleluya.
Yesu nakuomba. Naomba niondoke. Nimeponywa. Nimebarikiwa. Nimejazwa. Uweza. Na nguvu. Yesu Nakuhitaji. Roho Mtakatifu. Niwezeshe. Amen. Amen.
Mpe Yesu makofi na vigelegele na miluzi. Shangwe ni za Bwana Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Haleluya, atukuzwe Mfalme Yesu. Karibu sana na Bwana Yesu akubariki. Chukua nafasi yako tu usikie neno la Bwana Yesu lenye uzima, lenye kubariki, lenye kuponya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu Mwenyezi yote Baba, ametupa tena siku nyingine. Neema yake ni kubwa ya ajabu. Katika siku hii tena Mungu ana kusudi jema kubwa, kwa kuwa yeye saa zote anatupenda. Yeye ni mwaminifu na mwema. Kumbuka basi namna ya kukaa, usipige mgongo madhabahu, bali uigeukie madhabahu. Hata Biblia inataka hivyo, igeukie madhabahu ya Bwana, usipige mgongo, bali uigeukie ili usikie neno la Bwana. Haleluya, haleluya. Na wakati wa neno si wakati wa kupita pita kwenda huku na kule, kwa sababu umekuja kwenye ibada, basi tulia kwenye ibada, usije unaondoka unakwenda huku na kule. Mungu hapendezwi na hayo, anataka aone tunamheshimu, tunamtii, kama tulivyosikia jana, mkitii mtakula mema ya nchi, bali tukikataa tutaangamizwa. Bwana asema, sio mimi. Neno la Bwana siku hii ya leo tena kutoka Timotheo wa pili, Timotheo wa pili sura ya 3. Nikukumbushe pia kwamba huduma hii tunaiweka kwenye YouTube channel, lakini pia hata ukiingia kwenye Facebook, ukienda kwenye TikTok, utakutana na huduma tunaoifanya watumishi wa Bwana. Karibu sana hapo. Jina Elimlinzi Mbise, ukiandika kwenye YouTube au kwenye hiyo mitandao, basi utakutana na hiyo huduma. Kumbuka kusubscribe kwa utukufu wa Bwana Yesu. Timotheo wa pili sura ya 3, nitaanzia mstari ule wa kwanza, tateremka mpaka pale chini. Amen, haleluya. Timotheo wa pili sura ile ya 3 mstari wa kwanza. Lakini ufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu, wenye kiburi, wenye kutukana, wasiowatii wazazi wao, wasio na shukurani, wasio safi. Mstari wa 3 anasema wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali, wasiopenda mema. Anasema wasaliti, wakaidi, wenye kujivuna, wapendao anasa kuliko kumpenda Mungu, wenye mfano wa utauwa, lakini wakikana nguvu zake. Hao nao jiepushe nao, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, waliochukuliwa na tamaa za namna nyingi. Mstari wa 7, wakijifunza siku zote, ila wasiweze kabisa kufikia ujuzi wa kweli. Mstari wa 8 anasema, na kama vile Yane na Yambre walivyo pingana na Musa, vivyo hivyo na hawa wanapingana na ile kweli. Ni watu walioharibika akili zao, wamekataliwa kwa mambo ya imani, lakini hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Amen, amen, amina. Bwana Yesu asifiwe, atukuzwe Jehova aliye hai. Biblia inatueleza habari za nyakati za mwisho. Biblia inatutaka tujue Tufahamu, tuelewe kwamba nyakati za mwisho kutakuwako na hali ya hatari au nyakati za hatari, wakati wa mwisho au nyakati za mwisho ambazo ndizo hizi, kutakuwako na hali ya hatari. Biblia inasema kutakuwako na nyakati za hatari. Mwambie jirani yako kuna nyakati za hatari. Mwambie unazijua? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tufahamu neno hili ya kuwa siku za mwisho kutakuwako nyakati za hatari, nyakati za hatari, nyakati za hatari, nyakati za kutisha, nyakati ambazo ni za hatari. Biblia inasema ukishasikia nyakati za hatari, maana yake tunatakiwa kufikiria vizuri na tujue kwamba ni nyakati ambazo tunatakiwa kuwa makini sana, tunatakiwa kutafakari sana habari za ufalme wa Mungu, kwa sababu kama Biblia imesema hivi ni kweli, kwa sababu chochote ilichosema Biblia lazima kitokee, lazima kitakuwepo na lazima kipo, kitafanyika, na hata sasa kimeonekana. Anasema kutakuwako nyakati za hatari, nyakati ambazo zina makundi ya watu mbalimbali. Yameelezwa hapa makundi ya watu tofauti tofauti ambao watakuwepo katika nyakati tulizo nazo. Nyakati za mwisho ndo hizi. Siku ya mwisho ni moja, nyakati za mwisho ni nyingi. Siku ya mwisho ni moja tu, siku ya mwisho. Nasema siku ya mwisho, ila nyakati za mwisho ndizo hizi tunakwenda nazo, tunaendelea. Na anasema kutakuwa na watu hatari, kutakuwa na makundi ya hatari, watu wa namna ambayo maisha yao, hali zao ni za hatari. Anasema maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe. Kuna makundi ya watu watajipenda wenyewe, ni watu ambao wanajipenda, maanake ni watu ambao wana ubinafsi, ni watu wa binafsi kwenye maisha yao. Kwa hiyo Biblia inasema kuna kundi la watu ambao watakuwa binafsi, wenye kujipenda, wenye kujitenga, watu ambao wao ni wa binafsi, wao ni wao tu, vyao ni vyao tu, hata kuwe na umoja katika ulimwengu wa roho hawataki. Na ukiwauliza wanajiita wameokoka. Maana yake ni watu ambao wanajipenda wenyewe, wamejichagulia ya kwao wenyewe. Biblia inasema watu wenye kujipenda wenyewe. Hilo ni kundi moja wapo. Alafu anasema kundi lingine, watu watakaopenda fedha, watu wenye kupenda fedha, watu wenye kupenda fedha, watu ambao wataitazama fedha, ambao hawaogopi kumwaga damu ya mtu kwa sababu ya kutafuta fedha, hawaogopi kutesa wengine kwa sababu ya pesa, hawaogopi kuibia wengine, hawaogopi kudhulumu wengine kwa sababu wanatafuta fedha. Hilo ni kundi lingine, ni kundi la pili, wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wenye kujisifu. Hilo ni kundi jingine, watu wanaojisifu, wanaojisifu, wanaojisifia. Hilo ni kundi la watu wengine, wanapenda kujisifia, wanapenda kujitukuza, wanapenda kujiinua. Hilo ni kundi la watu wengine ambalo Biblia inatuambia nyakati za mwisho watakuweko watu wa namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi wa Bwana, haleluya. Anasema hilo ni kundi jingine, lakini kuna wengine wenye kiburi, watu wenye kiburi. Anasema watakuwepo watu wenye kiburi. Kiburi ni tabia ya shetani. Hizi zote zinatajwa hapa ni tabia za shetani, na ni makundi ya watu ambao maana yake watakuwa wameingia kuichukua tabia ya shetani, wameendana na dunia, wamechukua mazoea ya dunia, wamechukua kawaida ya dunia, wamevaa kawaida ya dunia, wamechukua roho ya dunia, Wanatembea nayo. Watu wenye kiburi. Kiburi ni tabia ya shetani. Wengine ni wenye kutukana, watu wenye matusi na wasiowatii wazazi wao. Hayo ni makundi ya watu ambaye yanaelezwa. Watu wenye kutukana, watu wasiowatii wazazi wao, ni wenye kiburi kwa wazazi, ni watu wenye kiburi kwa wazazi wao, wenye kutukana matusi, watu ambao wanaweza wakatukana mbele za watu, wanaweza wakatukana mahali popote, wana matusi. Ni kundi lingine la watu linalotajwa hapo. Ni kundi lingine ambalo Biblia inasema nyakati za mwisho ambazo ni nyakati za hatari, watu hawa watakuwepo. Unaelewa? Muulize jirani yako, unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Anasema kuna wengine wasiopenda wakwao, wasiotaka kufanya suluhu, ni watu wasiotaka kusamehe, watu wasiotaka kuachilia, watu wanaotembea na uchungu, watu wanaotembea na kifungo cha uchungu. Usitembee na kifungo cha uchungu, usitembee na kifungo cha kutokusamehe. Hicho kifungo ni kibaya. Bwana asema kwa neno lake, samehe. Tunatakiwa kusamehe, tunatakiwa kuachilia. Usibebe, usishikilie, achilia, samehe. Watu wasiotaka kufanya suluhu, maana yake wasiotaka kufanya mapatano na kuachilia na kusamehe. Ni nyakati zinazoelezwa zitakuwa na makundi ya watu wa namna hiyo. Angalia, usitembee na tabia hiyo na roho hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumtikisa jirani yako, mwambie upo kwenye mkutano. Muulize upo hapa. Haleluya. Mwambie angalia, usije ukaacha kusamehe. Mwambie samehe. Yesu anasema 7 mara 70 samehe, 7 mara 70 samehe, wakati wote samehe. Manake maudhi yatakuja, wenye kuudhi wapo, watakuja kwenye nyumba yako, kanisani, watatokea. Haleluya. Mtu mmoja amtulize yule anatusumbua, tulize kabisa, kama hataki aondoke hapa kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haya, anasema wengine ni wasaliti, wakaidi, wenye kupenda, wenye ambao wanasema wasingiziaji, wanaotukana, wasiopenda wakao, wasiotaka kufanya suluhu, wasingiziaji, wasiojizuia, wakali. Hayo ni makundi yanayotajwa. Mstari anasema wasaliti na wakaidi, wenye kupenda mema, wasiotenda mema, watu ambao ni wakaidi, ndani yao wamejaa ukaidi, roho ya ukaidi. Hiyo ni roho ya shetani, hiyo ni tabia ya adui, hiyo sio tabia ya wana wa Mungu. Tikise jirani yako, mwambie hiyo sio tabia ya Wakristo. Mwambie usiwe mkaidi, mwambie usiwe msaliti, mwambie usiwe jeuri, mwambie usiwe mwenye kiburi, mwambie usitukane mzazi wako, mwambie usitukane mzazi wako, mwambie tii kanisani, mwambie tii watumishi wa Bwana, mwambie uwe na upendo, upendo wa Yesu. Mwambie usiwe msaliti, mwambie usiwe kama Yuda, mwambie usiwe kama Yuda. Haleluya! Roho ya Yuda inaendelea kuzunguka zunguka. Usiwe na roho ya Yuda, usiwe na roho ya Yuda, uwe na roho njema ya Bwana. Haleluya, haleluya! Pigia tu Yesu makofi kama unasikia, usizuiliwe. Piga kwa Yesu Bwana. Kuna watu ni wasaliti kwenye ndoa siku hizi, usaliti umeenea, usaliti umejaa. Oh, vijana msikie, vijana wenzangu msikie, usijiandae kwa msaliti, jiandae kukaa kwenye ndoa. Usijiandae kuwa mvurugaji wala mharibifu. Jiandae kwamba ninaingia kwenye ndoa takatifu na kwenda kukaa kwenye ndoa takatifu. Sitakuwa msaliti, sitakuwa mbabaishaji, kwa sababu hilo ni la kishetani, hilo ni la adui shetani. Haleluya, haleluya. Unayesikia ukipita barabarani, ulioko dukani, ulioko shambani, ulioko bondeni, mlimani, uliyepo hapo nyumbani, usiwe msaliti. Jana unasema habari ya mikono iliyojaa damu. Usipige mke wako, usipige mume wako. Ukipiga hiyo mikono, maanake imetenda uovu. Hujapewa mikono ya kupiga watu, umepewa mikono ya kupiga makofi kumwimbia Bwana Yesu nyimbo. Umepewa hiyo mikono kwa ajili ya kushika vilivyo vema. Haleluya, haleluya.
Mikono yako isitumike kupiga mtu, isitumike kuiba, isitumike kuandika uongo, isitumike kufanya uovu. Ni ya kutenda mema. Hebu piga makofi kwa ajili ya hiyo mikono tu kwa Bwana Yesu. Ona inavyopendeza mbele za Bwana hayo makofi. Haleluya. Usiende kupiga mtu. Haleluya. Kabisa, hujapewa mikono ya kupiga watu. Umepewa mikono yako, hiyo ni silaha ya Bwana ya kumpiga shetani. Amen. Anasema watu wasaliti, wasingiziaji. Anasema wenye mfano wa utawa, lakini wakikana nguvu zake, hao nao jiepushe nao. Tunatakiwa tujiepushe na watu hao. Wako watu wanatembea wamevaa ngozi ya kondoo, ndani ni mbwa mwitu, wanaingia hata kanisani, wengine hata ni watumishi, lakini kumbe ni mbwa mwitu, wanakula kondoo, wanaharibu vitu vya kanisa, ni wasaliti, ni watu waharibifu kwenye kanisa. Bwana asema nyakati hizi ni za hatari. Wako watumishi wengi wa uongo. Wewe ukitembea na Roho wa Bwana utawajua, utawafahamu, utawaona. Kaa chonjo, ni nyakati za hatari. Haleluya, haleluya. Wewe umeona mtume au nabii amekuja kuanzisha kanisa huko kijijini? Kwani wanaanzisha kule mjini tu? Si wote wanatakiwa waanzishe kule. Kwanza mtume akae mjini, mtume anakuja huku kama mimi hivi nilivyokuja huku. Sasa acha nijisifie tu. Si Biblia imesema kujisifia ni sawa tu. Haleluya. Mimi sijajiita mtume, ukiniita mtume wewe sawa, mimi najiita mwinjilisti. Haleluya. Mtume watu, maana mtume ni wa kutumwa, anakwenda huko na huko. Watumishi wa uongo wengi wapo. Mimi najumlisha kusema watumishi wa uongo wapo. Watumishi watakatifu wa kweli ni wengi wapo. Haleluya. Haleluya. Wapo wachungaji wazuri, wapole, wanyenyekevu kama mchungaji wetu aliyeketi hapa. Haleluya. Mnyenyekevu, mpole, alafu jasiri, alafu anafanya kazi ya Bwana. Yaani wewe unaweza kusema ni mwinjilisti, ni mchungaji, yani yupo mwenye kuzunguka nyumba kwa nyumba anakwenda. Piga makofi kwake. Haleluya. Nyakati za hatari ni hizi. Anasema ufahamu, ziko nyakati za hatari. Sasa sikiliza hapa, anasema hivi jambo moja hapa unatakiwa kusikiliza vizuri zaidi. Nyakati za hatari, anasema kwa maana katika hao, mstari wa 6, kwa maana katika hao wamo wale wajiingizao katika nyumba za watu na kuchukua mateka. Nani wanachukuliwa mateka? Wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi. Wanawake wajinga, wanawake waliobeba mizigo ya dhambi. Anasema kuna watu ambao hawa sasa, maanake wanaume ambao hao ni wakaidi, wasaliti, wenye kiburi, wenye jeuri, wataingia katika nyumba za watu, manake nyumba za Wakristo, na wakiingia humo, wakikukuta ni mwanamke mjinga, watakuteka nyara, watakuchukua, watakuingiza kwenye uovu, watakupachika uovu, utazaa uovu. Anasema hapa nyakati hizi za hatari, nyakati hizi za mwisho. Mwanamke nisikilize, dada nisikilize, mama nisikilize. Anasema ni nyakati ambazo wako watu ambao wamejaa kiburi, watu waliobeba roho ya shetani, watajiingiza kwenye nyumba zetu, watachukua mabinti, watachukua ikiwa ni binti mjinga. Kama ni mwanamke mwenye mzigo wa dhambi, atachukuliwa, atatekwa mateka. Angalia usiwe ni wewe. Nyosha mkono juu, sema haitakuwa kwangu. Paza sauti, sema haitakuwa kwangu. Usiwe mwanamke mjinga, usiwe mwanamke mpumbavu, usiwe mwanamke utakayetekwa nyara ukachukuliwa. Wakina dada hapa nitazame, tazama uso wangu huku. Wakina dada wazuri, angalia huko kwa Yesu na huko kanisani. Sio neno kuchukuliwa na kijana tu yuko mtaani, hajui kanisa, hajaokoka, alafu unagaragauzwa na huyo kijana. Wewe usiwe mjinga, usiwe mpumbavu, uwe mwanamke mwenye hekima na maarifa, shujaa, jasiri katika Bwana. Haleluya, haleluya wasichana, haleluya wadada, haleluya akina mama. Mbona mnanyong'onyea vipi? Haleluya, haleluya.
Nasema wadada, muwe majasiri, muwe mashujaa. Ngoja niwaangalie kwa karibu kabisa. Wanawake wajinga, usiitwe mwanamke mjinga, ukaitwa mwanamke hodari, mwanamke shujaa, mwanamke aliyejaa ujazo wa Roho Mtakatifu, mwanamke ambaye hadanganyi danganyi, hawezi kuchukuliwa kirahisi rahisi. Usichukuliwe mateka bwana, usitekwe na vijana ovyo ovyo, usitekwe kirahisi rahisi, uwe mwanafunzi wa sekondari, usitekwe kijinga kijinga. Mwambie mimi ni msichana mzuri wa Yesu, mimi ni mrembo wa Yesu, sio mrembo wa dunia, mimi ni mrembo wa Yesu. Haleluya! Hatutaki warembo wa dunia hapa, tunataka warembo wa Bwana Yesu. Haleluya! Tunataka warembo wa Bwana Yesu, tunataka warembo wa Bwana Yesu, sio wa dunia. Ukiwa mrembo wa dunia utatekwa nyara na vijana, utatekwa na wanaume wajinga ambao wamevaa ujinga, watakuvika ujinga, watakupeleka ovyo ovyo. Wewe sio mwanamke mjinga, usiitwe mjinga, usiitwe mpumbavu, itwa jasiri, shujaa wa Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Kama walikuweza kipindi fulani, sema sasa mtanikoma, mtaniweza tena kwa jina la Yesu. Sema wataniweza. Nyie wadada mnaoenda kule, nyie, kwa jina la Yesu sema mtaniweza. Hey, nashangaa wale wanapita kule mbali, habari kama hizi. Ndio sababu ni rahisi kuchukuliwa chukuliwa. Usidanganyike bwana, kirahisi rahisi wewe mwanadada. Tutazamane machoni, mbona mnaona aibu vipi? Yaani nimesikia kushuka hapa nikutazame kwa karibu zaidi. Sasa hivi sema mimi sio yule tena, sasa ni mpya. Sema ni mpya. Sema sasa ni mpya. Sema sasa mimi ni mpya. Haleluya. Ukawe mpya katika Bwana. Haleluya. Wewe ni mpya katika Bwana. Haleluya. Haleluya. Angalia Yeremia 31 mstari wa 4, anasema mara ya pili nitakujenga nawe utajengwa. Haleluya. Sasa kama walikubomoa, sema Yesu, sasa Yesu ananijenga mara ya pili, nasimama imara, hawatanibomoa tena, hawatanichafua tena, hawatanivuruga tena, hawatanionea tena, hawatanitesa tena, nasimama na Yesu. Haleluya, wasichana wa Yesu. Haleluya. Hebu simama kidogo wasichana, piga makofi kwa Yesu. Haleluya. Yes. Yes, wasichana wa Bwana Yesu. Sio wasichana wajinga wajinga, unachukuliwa kirahisi rahisi. Waambie unibebi kama mzigo wa kuni. Sema watanibeba kama mzigo wa kuni. Biblia inasema wanawake wajinga wenye mizigo ya dhambi, usiitwe mwenye mzigo wa dhambi Bwana. Wewe kataa, sema kizazi hiki mimi sio mwenye mzigo wa dhambi. Hapana, nakuja kwa wanaume. Wanaume, usiitwe mwanaume wa kubeba beba. Oh, usiitwe mjinga mjinga, uitwe mwanamke wa shoka. Ni mwanamke wa shoka kwa Bwana Yesu, sio mwanamke wa shoka wa dunia, sio mwanaume, sio mwanaume wa kwenda kwenda ovyo ovyo, ni mwanaume wa shoka kwa Bwana Yesu, ni kijana hodari hodari katika Bwana. Haleluya, haleluya wazee, haleluya vijana. Usije ukaingizwa kwenye hilo kundi ambalo ni la watu wenye viburi, wakatili, wanaobeba beba wanawake ovyo ovyo. Wewe sio kijogoo bwana. Sema mimi sio kama jogoo jogoo, sio kama jogoo ambaye anakwenda kwenda ovyo. Wewe ni mwanaume wa Yesu, wewe ni kijana wa Yesu, wewe ni baba unayetakiwa kuibeba familia. Oh, Mungu amekuweka uwe kichwa, sio mkia baba. Wewe ni kichwa. Haleluya wanaume, wanaume, haleluya! Piga makofi haleluya kwa Yesu. Kuwa shujaa wa Bwana, usiitwe unayebeba beba ovyo ovyo, na mwanaume usiitwe wa kubeba beba kama kijogoo jogoo. Wewe sio jogoo bwana, usiitwe jogoo. Unaitwa jogoo la mjini, jogoo la shamba. Mimi sema mimi kama ni mwanaume ni mwanaume kwa Yesu. Haleluya, haleluya, haleluya! Vijana wenzangu, haleluya! Tembea na Yesu, simama na Yesu. Hata wakikuona wapate neno kwako, sio wakikuona wanaanza kula chochoro, wanasema huyu atanibaka. Wamwone Yesu akikuona mwanaume. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke, kuwa makini katika jina la Yesu. Kuwa makini, usiitwe kubebwa bebwa kama mzigo, usiitwe kubebwa bebwa tu kama maji, kama unaweza ukapelekwa huku ukapelekwa huku, kama mawimbi ya bahari, ukapelekwa kule ukarudishwa huku. Simama imara, sema sasa nasimama na Yesu, lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Amen, haleluya! Lazima kieleweke kwa jina la Yesu. Yes. Muda uliopita kama walikutesa imetosha, sema yatosha. Sema dunia bye bye. Sema mimi na Yesu nitasimama imara. Haleluya tena. Atukuzwe Yesu. Ndio. Anasema lakini, mstari wa anasema lakini hawataendelea watu wao wenye kiburi, wenye jeuri, wasaliti, wenye kuingia kwenye nyumba za watu na kubeba beba wanawake ovyo. Anasema hawataendelea sana, maana upumbavu wao utakuwa dhahiri kwa watu wote, kwa watu wote utakuwa dhahiri. Na anasema utakuwa dhahiri kwa watu wote kama vile na upumbavu wa hao ulivyokuwa dhahiri. Jina la Yesu litukuzwe. Jina la Yesu lisifiwe. Angalia mstari wa 12 anasema, naam, na watu wote wapendao kuishi maisha ya utauwa katika Kristo wataudhiwa, lakini watu wabaya na wadanganyifu na wadanganyaji wataendelea na kuzidi kuwa waovu, wakidanganya na kudanganyika. Yaani watadanganya na watadanganywa. Hiyo ndiyo dawa yao. Watadanganya na watadanganywa. Hawa watu waliotajwa hapa, haya makundi yaliyotajwa hapa, watadanganya, watadanganywa, watapoteza, watapotezwa. Kwa hiyo wewe uishi maisha ya utauwa, maisha ya utakatifu. Anasema mstari wa 14, bali wewe ukae katika mambo yale uliyofundishwa na kuhakikishwa, kwa maana unajua ni akina nani ambao ulijifunza kwao, na ya kuwa tangu utoto umeyajua maandiko matakatifu ambayo yaweza kukuhekimisha hata kupata wokovu kwa imani iliyo katika Kristo Yesu. Amina. Haleluya. Uwe na neno la Bwana, ujazwe neno la Bwana. Ndio sababu akasema viuno vyenu viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Neno la Bwana likiwa ndani yako, maisha yako yanang'aa. Yesu akiwa ndani yako, maisha yako yanang'aa. Wakitaka kukukamata, wakitaka kukudanganya we dada, wanaona nuru, wataogopa kukusogelea. Unajua mwanamke mwenye nuru ya Yesu, mwanaume anahangaika, ni mwingieje huyu, ni mwanzeje huyu, anababaika. Lakini ukiwa una kitu, wanakuona tu mbabaishaji, watakubeba beba, kila anayekuja atakubeba. Kwa hiyo sasa endelea kujazwa neno la Bwana ili ung'ae katika dunia. Wakikuona wamuone Yesu, wakinitazama wakuone wewe. Amen. Wakuone, wamuone Yesu. Using'ang'ane kujipamba pamba, tafuta kujipamba kwa mapambo ya rohoni ili ung'are mbele za Bwana, ili dunia ikuone unang'aa. Usijitahidi kujipamba pamba na pambo ya dunia, bali mapambo ya kimbingu ambayo Yesu atakung'ariza. Barikiwa kwa jina la Yesu. Usikubali kwa jina la Yesu. Yesu asifiwe. Jina lake litukuzwe. Ninasoma tena katika Wakolosai. Nimalizia hapo tuende kwenye maombi. Wakolosai sura ile ya 3. Nitaanzia mstari ule wa kwanza. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu, aliko Kristo ameketi mkono wa kuume wa Mungu. Yafikirini yaliyo juu, sio yaliyo katika nchi. Kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Kristo atakapofunuliwa aliye uhai wetu, ndipo na ninyi mtafufuliwa pamoja naye katika utukufu. Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo, anasema tuyatafute yaliyo juu aliko Kristo, siyo yaliyo katika nchi, kwa sababu sisi tumewekwa pamoja na Kristo, tuishi pamoja naye. Uhai wetu umefichwa pamoja na Kristo. Tuyatafute yaliyo juu, tusing'ang'ane kutafuta yaliyo ya chini, kwa sababu ya chini haya yatapotea tu, yatakwisha tu. Ya juu hayaishi. Aliko Kristo yadumu hata milele, yadumu hata milele. Tupungiane mkono. Haleluya, haleluya. Tena anasema yafikirini yaliyo juu aliko Bwana Yesu. Oh, mstari ule wa 5 anasema basi vivisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Katika hayo ninyi nanyi mlitembea zamani mlipoishi katika hayo. Mstari wa 8 anasema lakini sasa yawekeni mbali nanyi hayo yote, hasira na ghadhabu na uovu na matukano na matusi vinywani mwenu. Msiambiane uongo. Tikisa jirani yako, mwambie usiseme uongo. Mwambie usio muongo. Biblia ndio inasema, mstari ule wa 9 anasema msiambiane uongo, msiambiane uongo, kwa kuwa mmevua kabisa utu wa kale pamoja na matendo yake. Mstari wa 10, mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu sawa sawa na mfano wake yeye aliyeumba. Haleluya! Mkavae utu mpya uliofanywa upya na ufahamu mpya uliofanywa na yeye Yesu Kristo. Tuonekane wapya katika Bwana Yesu, tusionekane wa zamani, tuonekane wapya. Ndio sababu Biblia inatuambia sasa na tufahamu kwamba ni nyakati za mwisho, na sasa tuonekane wapya katika Bwana. Tumevaa utu mpya, tumeachana na mawazo mabaya, mawazo ya kale, mawazo ya zamani, tumevikwa mawazo mapya, mwenendo mpya katika Bwana. Tunatembea na Bwana. Ni mabwana harusi ambao Yesu ndiye bwana harusi, ni mabibi harusi, na Bwana yuhaja kutunyakua. Tembea katika upya wa Bwana. Wakikutazama waseme anatembea na Bwana Yesu, ni mtu mpya katika Bwana, sio mtu wa dunia, hajabeba dunia wala vitu vya dunia. Haleluya, haleluya. Msiambiane uongo wala msitende uovu. Itwa mtoto wa Yesu, mwana wa Mungu aliye na Yesu ndani yake, waseme huyu ni Mkristo. Amen. Haleluya, haleluya. Mkivaa utu mpya unaofanywa upya upate ufahamu mpya sawa sawa na yeye aliyetuumba, Mungu muumba na Mwokozi Yesu Kristo. Vaa utu mpya, tembea kwa upya na mawazo mapya, maneno mapya. Sasa fikra zako zijengwe upya. Kama ulikuwa umeishi na dhambi, sasa useme nimesikia neno la Bwana, sitatembea na uovu, sitafanya uovu, sitaenda gizani, kwa sababu mimi sio wa gizani, wewe sio wa gizani. Hukuumbwa kwa giza, uliumbwa kwa nuru. Uwe nuru, maisha yako yawe nuru. Haleluya! Badilika, geuka. Haleluya! Tupungiane mkono wateule. Yesu anakupenda. Yesu yu mwema, anafadhili kwako. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Namalizia kwa kusema kama Biblia ilivyosema, ni nyakati za mwisho, ni nyakati za hatari.
Kuna makundi mbalimbali yametajwa: watu wenye viburi, wenye jeuri, wenye kutukana, wenye husuda, wenye kupiga watu, wenye kuchukia wenzao, wenye uadui, wenye jeuri kwa wazazi, wakatili, wasiotii wazazi wao. Usiwe mmojawapo. Naomba usimame pale ulipo. Wewe umejua upo kundi gani? Tikise jirani yako, mwambie wewe uko kundi gani? Mwambie aliyotajwa hapo, wewe uko kundi gani? Muulize makundi yaliyotajwa hapo, wewe uko kundi gani? Mwambie kama lipo mojawapo liachie. Mwambie ingia kwenye kundi la waliovikwa utu mpya. Wengine hawaambiani, mwambie wewe kwenye kundi la waliovikwa utu mpya, wanaoitwa wana wa Mungu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atukuzwe. Jina lake litukuzwe. Nyosha mkono wako juu. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya neema hii. Asante kwa ajili ya makutano haya. Asante kwa ajili ya huruma zako na kuliachilia neno lako la uzima. Mungu utukuzwe milele hata milele. Ninaomba neema yako na fadhili zako zikajaze watu wako sahi. Tunapoingia kwenye maombi, roho ya kusitasita na roho ya kutokuelewa na ikemea sahi tunapoingia kwenye maombi. Mungu, naomba nguvu zako zitawale saa hii Bwana, tunapoendelea na ibada hii, mapenzi yako yatimizwe kwa jina la Yesu Kristo, na uweza wako uwepo. Baba, ninaomba mbingu zako ziendelee kuruhusu malaika wa ulinzi, malaika wa vita, malaika wa kuokoa, malaika wa kupiga na kuondoa vile vya giza, malaika wa uponyaji walete uponyaji, malaika wa ujumbe walete ujumbe. Baba, naomba mbingu ziachie moto. Yesu Kristo, naiomba ile damu yako imiliki uwanja huu mpaka kule nyumbani, mpaka kule dukani, kila mahali e Bwana. O, damu ya Yesu na nguvu zipite zitawale kwa jina la Yesu. Amen. Amen. Hujaokoka, unahitaji kuokoka, nyosha tu mkono wako haraka haraka. Sante kaka, amekuwa wa kwanza kabisa. Sante mama, sante. Piga Yesu makofi. Hujaokoka, nyosha mkono wako. Yesu anajua matendo yako, moyo wako, kila kitu chako. Yesu anajua. Karibu tu. Awe mlevi, amesikia kuokoka, anaokoka. Huwezi kujua Mungu ana nini naye. Simama tu hapo kaka, hapo hapo inatosha. Mwingine, we usifanye masiara kwenye ibada, usifanye mizaha. Mwingine anayetaka kuokoka, karibu, njoo uokoke. Tunaingia sasa kuomba. Kama upo kimbia haraka, endelea. Wapendwa, nyosha mkono mmoja juu, sema pamoja nami: Ee Mungu Baba uliyeniumba, ninakushukuru kwa neema yako na huruma zako.
Ee Mungu Baba uliyeniumba, ninakushukuru kwa neema yako na huruma zako.
Ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu niliyoyatenda yasiwe yangu tena, yasiwe kwangu tena.
Ninakuomba unisamehe dhambi zangu zote, maovu yangu niliyoyatenda yasiwe yangu tena, yasiwe kwangu tena.
Ninayakataa, namkataa shetani na kazi zake zote na mambo yake yote.
Ninayakataa, namkataa shetani kazi zake zote na mambo yake yote.
Leo nimekubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Leo nimekubali Yesu uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na kuomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, nitawale sasa na milele.
Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu, nitawale sasa na milele.
Amen.
Amen.
Sogea tuombe. Asante. Sogea tu. Baba mwenye nguvu na uweza, ninakushukuru kwa neema yako ya watu hawa. Ninaomba wajaze nguvu zako na uweza wako. Nami ninaivunja mipango yote ya ufalme wa giza. Ninaibomoa ile kazi ya ufalme wa shetani itoke.
Isiyopo kwake tena. Jazo Roho Mtakatifu tangu leo kwa uweza utokao juu. Neema ya Kristo ikusaidie. Tumikie Bwana Yesu. Giza ondoka, jina la Yesu. Majini, mapepo, uchawi, maagano mabaya na yavunjike yote. Toka, achia nafsi hii kwa jina la Yesu. Yeye ni wa Yesu sasa. Shetani una uhalali kwake tena. Mamlaka za miungu bomoka, haribika, vyote alivyolishwa sasa viharibike kwa jina la Yesu. Na neno la Mungu alilosikia ikawa ni chakula chake kinachojaza maisha yake kwa jina la Yesu. Viko uzima na neema ya Bwana Yesu, Roho uzima akujaze na ivunja kazi na madhabahu ya pombe na roho ya pombe, waachie kuanzia leo. Giza toka, mwachie shetani, huna uhalali kwake tena, amekuja kwa Yesu. Baba, naomba mtakase na kumponya, ajaze Roho wako, akujue, akutumikie Yesu. Mungu wa huruma, mhurumie na kumtendea mema kwa uweza wako. Giza lisiweze juu yako. Roho wa Bwana akujaze, na neema ya Bwana Yesu ikujaze na nguvu. Baba, mbariki na kumponya, jenge, muimarishe kwa uweza wa jina lako Yesu. Amen. Tumshangilie Mungu aliye hai kwa ajili ya watu wake.
Yafike kwako, moyo uliopondeka ujadara.
Ni kiu yangu,
Kiu yangu,
haja yangu,
haja yangu, nifanane
Naomba tusogee mbele kwa maombi. Sogea tu, sogea, sogea, sogea.
Yesu, maombi yangu naomba yafike
yafike kwako,
Najua moyo huwezi kudharau. Ni kiu yangu, haja yangu, Bwana wangu ni
Sogeeni mbele, sogeeni mbele.
Yesu wangu ni Bwana, maombi yangu ninaomba
Vijana, sogea.
yafike kwako,
ninajua moyo uliopondeka huwezi dharau. Ni kiu yangu,
haja yangu, nifanane nawe, nifanane nawe.
Nifanye Bwana akinitazama, kuone, unifinyange, unifinyange, Yesu nifanye, nifanye kama wewe. Nifinyange Yesu, Bwana akinitazama,
Nyosha tu mkono wako. Ukifumba macho yako, maanake unatamani kumwona Yesu tu, unavuta jambo la kiroho kwako. Unapoangalia huku na kule, tayari unaingia kwenye shida. Kwa hiyo fumba macho yako, uwe na utayari wa kuingia kwenye maombi. Na uko hapa kwa sababu unahitaji Yesu akutendee jambo.
Weka imani kwa Yesu, weka imani kwa Yesu. Na Yesu anaona kwamba una kiu, anaona una haja ndani yako. Yeye atashughulika, atafanya. Kama ni ugonjwa utaondoka, kama ni teso la namna yote litaondolewa, kama ni nguvu za giza zitaondoka. Shetani hataweza tena. Yes. Sema, ee Mungu wangu, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ninaomba fadhili zako.
Ee Mungu wangu, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako, ninaomba rehema zako, ninaomba fadhili zako.
Yesu kanifadhili tena,
Yesu kanifadhili tena, kanitazame tena kwa huruma na neema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Nisaidie.
kanitazame tena kwa huruma na neema, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, nisaidie. Unajua maisha yangu, unajua kila kitu kinachonitesa, kinachonionea.
Unajua maisha yangu, unajua kila kitu kinachonitesa, kinachonionea.
Yesu, naona yote, yote yako wazi, Moyo wangu, mwili wangu, maisha yangu, njia zangu, mwenendo wangu, haja ya moyo wangu.
Yesu, naona yote, yote yako wazi. Moyo wangu, mwili wangu, mwenendo wangu, Haja ya moyo wangu.
Yesu najua, Yesu najua, Ninakuomba neema yako, uweza wako na nguvu zako kwa jina la Yesu.
Yesu, Yesu, najua. Ninakuomba neema yako, uweza wako nguvu zako, Kwa jina ya kuondoka kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye nafsi yangu, popote pale walipoweka zuio, walipoweka kifungo, popote pale walipotengeneza mauti, magonjwa, hasara, aibu, mateso, na uovu,
Kwenye maisha yangu, kwenye nyumba yangu, kwenye nafsi yangu, popote pale walipoweka zuio, walipoweka kifungo, popote pale walipotengeneza mauti, magonjwa, hasara, aibu, mateso na uovu, sasa, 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 kwa jina la Yesu, moto ulao na upite, uteketeze, uviharibu vya ushirikina, vya uganga, vya uchawi, vya giza, haribika, mapepo, majini, miungu, vunjika, haribika, bomoka, toka, achia kwa jina la Yesu, toka, achia kwa jina la Yesu.
jina la Yesu,
Ee Baba, ninakuomba nguvu zako, uweza wako, Yesu Kristo, ukanijaze, ukanijaze, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe. Ufalme wa Mungu uje, mapenzi yako yatimizwe. Ufalme wa Mungu uje, mapenzi yako yatimizwe. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila tatizo, kila ugonjwa, kila taabu iliyo juu yangu kuanzia sasa iharibiwe, iondolewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu iniponye, initakase. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, pita kwangu, pita kwangu, pita kwangu, pita kwangu, pita sasa, pita sasa, kwa jina la Yesu. Endelea kufumba macho yako na kunyosha mkono wako. Wimbo ukiimbwa, Bwana atapita kwako kama tulivyoomba, utafunguliwa kabisa. Usinipite, usinipite Mwokozi, kwa sauti isiyofunguliwa. Yes. Usinipite Mwokozi Bwana wangu, unisikie. Unapozuru wengine. Yesu akutembelee, Yesu akutembelee, Yesu akutembelee, Yesu akutembelee, Yesu akutembelee.
Akutembelee Yesu, usimpite huyu, tembelee Bwana, tembelee sasa na uweza wako na nguvu zako, simpite Bwana, tembelee Yesu, gusa, simpite, gusa Yesu, gusa kwa uweza wako, guse Yesu, ninaomba unisikie. Oh, haleluya.
Unapozuru
Unapozuru wengi, ninaomba
Muite Yesu.
Yesu, mfalme wa wafalme.
Haya ni maombi yangu.
Yesu akutembelee mtoto.
Naomba unapozuru.
Yesu mtembelee. Ule uchawi unaondoka. Uchawi Yesu mtembelee. Yesu mtembelee. Yesu guse. Guse Bwana. Guse Bwana. Guse Bwana. Guse. Touch. Gusa Bwana. Hallelujah.
Kutana na
Gusa Bwana. Gusa Bwana. Gusa Yesu. Gusa. Gusa. Bwana Yesu.
Mwambie sina ya kutegemea, sina wa kutegemea ila wewe tu Yesu, Baramando. Ninakitazama. Okotereboko. Yesu, magoti yangu. Unaweza kupiga magoti kabisa. Yesu aone unyenyekevu wako. Piga magoti mbele za Bwana. Yesu, kiti chako. Arabababa. Riketereboko. Ninakitazama. Robokoto, robokoto. Yesu, magoti yangu. Reketereboko. Ninataka msamaha Bwana wangu. Ukiweza piga magoti tu mbele za Bwana, mwambie tena, o kiti chako Yesu. Rebokokorobobo, rinerebobobobo, riboto mama mama mama, rebokotorobobobo, rikiribobo. Yesu, magoti yangu. Ribotarabababo. Ninaomba msamaha kwako. Ribababababababa. Wewe Bwana Yesu. Rekokoto. Sema na Yesu kwa kumaanisha kabisa. Haya.
Pita kwa moto. Wewe Yesu, wewe.